Kwa sababu mwili hauna uwezo wa kuondosha tatizo la saratani. Kwa hiyo pamoja na kutumia dawa za hospitalini, pamoja na kutumia madawa kama mfano chemotherapy, pamoja na kutumia mfano x-ray na vitu vya namna hiyo, lakini haya magonjwa yamezidi kuwaua watu wengi sana, lakini kwa sababu hawa watu hawakuwa makini tokea awali kwa habari ya afya zao. Kwa hiyo uone kwamba unapoanza kuacha mwili wako ni kwamba ukazidi kuongezeka bila kudhibiti, inawezekana ukawa na magonjwa kama ya saratani. Lakini kingine ni magonjwa ya ngozi. Wapo akina mama wengi sana wanahangaika na magonjwa ya ngozi, wapo akina baba wengi sana wanahangaika na magonjwa ya ngozi, lakini chanzo kikubwa sana ni unene wa kupindukia. Tukumbuke kwamba mtu aliyenenepa inamaanisha kwamba mafuta yamezidi kuongezeka katika mwili, na haya mafuta mengi sana ni kwamba yanazuia hata na ule mfumo wa utoaji uchafu katika mwili au utoaji taka katika mwili. Kwa hiyo inafika kipindi ambapo ni kwamba uchafu mwingi sana ambao unazalishwa katika mwili unashindikana jinsi ya kutoka katika mwili. Ndipo hapo ni kwamba magonjwa kama ya chunusi yanazidi kuongezeka, magonjwa ya ngozi kama vidonda ndugu katika ngozi vinazidi kutokea, lakini chanzo kikubwa sana ni kwa sababu ya unene wa kupindukia. Na kitabibu, kwa watu ambao wamenenepa, yani akiwa na mafuta mengi sana, hata anapokuwa na kidonda inakuwa ni vigumu sana kumponesha kwa sababu ya yale mafuta ambayo ni kwamba yako katika mwili. Na kingine ni magonjwa ya neva, kwa sababu sukari ina tabia ya kuharibu neva za fahamu. Sukari ina tabia ya kuharibu ile mifumo ya sukari, mzunguko wa damu katika mwili. Kwa hiyo inawezekana kwamba ikapelekea huyo mtu ni kwamba akawa na tatizo la neva za fahamu, akawa na tatizo la misuli na hata akawa na tatizo la mifupa. Wako watu wengi sana ambao ni kwamba wamenenepa sana, lakini leo wamekuwa na matatizo ya mifupa. Na kingine ni magonjwa ya uzazi, kwamba mtu anaponenepa ni rahisi kupata magonjwa ya uzazi kama matatizo kama ya kansa ya kibofu cha mkojo, matatizo ya vimbe katika mifuko ya uzazi ambazo tunaziita fibroids. Lakini pamoja na hayo ni kwamba inaharibu sana hata kwenye upande wa ujenzi wa hormones ambazo ni kwamba ni za kike pamoja na za kiume. Lakini pia kwenye upande wa uzazi tunaangalia maharibifu yaliyotokea katika neva za fahamu. Ujenzi au mfumo mzuri wa uzazi unategemea na mawasiliano mazuri kati ya ubongo na viungo vya mwili, ikiwa inamaanisha mfumo wa damu, mfumo wa sukari, neva za fahamu na mifumo yote ambayo ni kwamba iko katika mwili. Kwa hiyo kwa uharibifu ambao umetokea katika labda neva za fahamu, uharibifu uliotokea katika ubongo unaweza ukapelekea moja kwa moja uharibifu katika uzazi. Kwa hiyo ikapelekea mtu ni kwamba akawa mgumba au akawa anisi. Kwa hiyo hizo zote ni athari ambazo kwamba zinatokana na tatizo la obesity au unene wa kupindukia. Kwa hiyo hebu angalia hizi athari. Wako wakina mama ambao walikuwa na shughuli zao nzuri, wapo wakina baba ambao ni kwamba walikuwa ni wachapakazi wazuri katika ofisi zao, katika biashara zao, lakini leo tunavyoongea wamelala nyumbani kwa sababu ya haya magonjwa. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajawa na tatizo hili, kuna umuhimu mkubwa wa kuanza kuzuia ili tatizo ni kwamba lisikupate. Na kikubwa ambacho ni kwamba cha kukusaidia ni kwamba haya magonjwa ya obesity unaweza ukayadhibiti, ni kwamba ukayazuia, ni kwamba yasikushambulie, ukayazuia yasikupate. Lakini hata na wale ambao leo tayari wameshakuwa na hayo matatizo, wanaweza ni kwamba wakaondosha hilo tatizo. Wanaweza ni kwamba wakatafuta, kuna njia wanaweza wakazitumia ambazo ni kwamba ni za kitaalamu, ni kwamba wakazitumia moja kwa moja haya matatizo ni kwamba wakayaepuka. Sasa tunapokuja kwenye upande wa ushauri kwa wale ambao ni kwamba ni tayari wameshakuwa na matatizo, lakini hata wale ambao ni kwamba wangelipenda kuzuia ni kwamba wasipate haya matatizo, ni kwamba cha kwanza ambacho ni kwamba ni cha kuzingatia mno ni kwenye upande wa vyakula ambavyo ni kwamba anavitumia huyo mtu. Naomba katika familia yako Uone kwamba kuna umuhimu wa kuandaa chakula kutegemea na uhitaji wa mwili, unahitaji nini katika kwa kipindi fulani. Tusile vyakula kwa sababu ni kwamba hivyo vyakula vyote tumevikuta sokoni. Kuna vyakula ambavyo ni kwamba ni vya muhimu, lakini kuna vyakula vingine ambavyo ni kwamba tukivitumia vina athari kubwa sana katika upande wa afya zetu. Zaidi vinasababisha ni kwamba mwili unaongezeka sana. Kuna vyakula mfano vyenye mafuta. Kuna vyakula ambavyo ni kwamba vimekobolewa. Kuna vyakula ambavyo ni kwamba vinatoka katika viwanda. Hivi ni vyakula vya kupunguza sana, maana athari yake katika mwili ni kwamba inakuwa ni kubwa mno, vinasababisha ni kwamba mtu kuongezeka sana. Lakini badala yake ni kwamba hebu kumbatia kula matunda pamoja na mboga za majani. Kuna watu ambao ni kwamba wanapita siku nzima hajala matunda, hajala mboga za majani. Lakini tukumbuke kwamba unapohitaji madini, unapohitaji vitamins, hivi vyote ni kwamba vinapatikana katika vyakula vya namna hiyo. Na zaidi ni kwamba tule vyakula vile ambavyo ni kwamba vimetoka katika shamba moja kwa moja, vile ambavyo ni asilia. Sasa kwa kukumbatia uasilia ni rahisi ni kwamba kuzuia haya magonjwa. Weka utaratibu katika familia yako, walau kwa siku fulani fulani unakula matunda tu pamoja na mboga za majani. Hii itakusaidia kwa ajili ya kwenda kuondosha hata pale ambapo ni kwamba yale uchafu ambao umezalishwa katika mwili kutokana na mafuta tunayokula, ni kwamba utakwenda kuondoshwa na mwili wako ni kwamba utaanza kuwa katika hali nzuri. Lakini tukumbuke kwamba vitamini katika mwili, mfano vitamini C, zinasaidia sana kwa ajili ya kwenda kwenye ujenzi wa kinga ya mwili pamoja na kujenga zile cells ambazo ni kwamba zimeshaharibika katika mwili. Tunapohitaji antibiotic ambayo ni kwamba ni asilia, tunaipata katika matunda pamoja na mboga za majani. Lakini hatuipati katika ugali, hatuipati katika wali, hatuipati katika vyakula vya namna hiyo. Na kitu kingine ni kwamba tukumbatie vyakula ambavyo ni kwamba havijakobolewa. Kuna vyakula ambavyo ni kwamba kweli ni asilia, lakini tayari kwa kuvikoboa tayari vyakula sahihi vimeondoshwa katika kile chakula. Kwa hiyo zaidi ni kwamba sisi tunakula uchafu, kile chakula chenyewe ndio kile ambacho ni kwamba tunakitupa katika mfumo wa pumba. Kwa hiyo kwenye vyakula ambavyo kama mfano ugali, tunahitaji tule ugali ambao ni kwamba hujakobolewa. Ndio maana wale ambao wameshakuwa na matatizo kama ya kisukari wanashauriwa wale vyakula, mfano akila ile unga wa ngano anashauriwa atumie unga unaitwa hata. Hata ni unga wa ngano ambao ni kwamba haujakobolewa. Unakuwa ni unga ambao ni kwamba ni mzuri kwa sababu juu ile ambayo tunaita pumba, tunaita fibers, ni ufumwele ambayo inasaidia sana kwa ajili ya kucontrol sukari katika mwili na inasaidia sana kwa ajili ya kutengeneza sukari itumike vizuri katika mwili, na hivyo kuondosha ni kwamba mabadilisho ya sukari nyingi kwenda kuwa katika mfumo wa mafuta. Lakini kitu kingine ni mazoezi. Kuna watu ambao katika maisha yao yote tokea ni kwamba wameanza maisha yao hawajawahi kupata muda ni kwamba kufanya mazoezi. Lakini tukubaliane kwamba unapofanya mazoezi yana faida kubwa sana zaidi ya mtu anavyofikiria. Kwanza, mazoezi yanasaidia sana kwenye ujenzi wa ubongo. Inasaidia sana kwa ajili ya kutengeneza neva za fahamu ni kwamba zikae vizuri. Kwa ikiwa inamaanisha kwamba hata pale ambapo ni kwamba mtu anakuwa na stress, kwa sababu tumeona kwamba stress inasababisha kuongezeka kwa mwili. Kwa hiyo mazoezi yana faida kubwa sana. Yatakusaidia kwenye upande wa shughuli zako, yatakusaidia kwenye upande wa uimara wa afya ya ubongo wako, yatakusaidia kwenye upande wa kusaidia mwili wako ni kwamba uwe na mawasiliano kila mara. Lakini kingine kwenye upande wa mazoezi, unapofanya mazoezi unasaidia kuunguza sukari nyingi pamoja na mafuta ambayo ni kwamba hayahitajiki katika mwili. Kwa hiyo mazoezi yanasaidia sana kwa ajili ya kwenda kuunguza mafuta mengi katika mwili ambayo baadaye yangepelekea ni kwamba huyo mtu ni kwamba kuwa na tatizo la obesity. Lakini mazoezi pia yanasaidia sana kwa ajili ya kufungua vinyweleo. Kwa hiyo vinyweleo vinapofunguliwa ni rahisi ni kwamba ule uchafu uliozalishwa katika mwili wakati wa chakula kinapokuwa kinaunguzwa katika kile kitendo tunachokiita respiration, au wakati wa kipindi cha upumuaji, ina maana kuna hewa mbaya ambayo inaingia katika mwili. Kwa hiyo unapofanya mazoezi unaruhusu ni kwamba uchafu wote uliobaki katika mwili ni kwamba huondoshwe katika mwili kwa mfumo wa jasho. Kwa hiyo mazoezi ni ya muhimu sana.
Maji ni ya muhimu sana katika mwili. Tunashauri kwa siku moja tunywe lita 2 mpaka 3. Na unapokunywa maji ni kwamba kuna utaratibu wa kunywa maji. Kuna watu wanakunywa maji wakati ni kwamba unakula chakula. Hiyo inawezekana kwamba ikapelekea ni kwamba mtu ni kwamba kaongezeka, au inawezekana ikapelekea ni kwamba tatizo la obesity. Ni kwa sababu unapokula chakula alafu ukawa umekunywa maji, ina maana kwamba mmeng'enyo wa chakula ni kwamba unakwenda taratibu, na vile vyakula ni kwamba vinaendelea kubaki katika mwili kwa kipindi kirefu. Inamaanisha kwamba ile shughuli zote za mwili ni kwamba zinapoa. Kwa inahitaji ni kwamba unapokuwa unakunywa maji ni kwamba yanywe kabla dakika 30 hujala chakula, au baada ya kula chakula baki nusu saa ni kwamba hujanywa maji. Na tunashauriwa ni kwamba yale maji tusianywe kwa sababu ya kiu, unywe kwa sababu ni kwamba unajua thamani ya maji. Kuna watu wanaishi sehemu ambapo ni kwamba ni labda ni kwamba hakuna joto sana, labda sehemu za Bukoba, labda sehemu za Mbeya na Arusha, wanasema hawanywi maji kwa sababu ni kwamba sehemu hizo ni kwamba hawapati kiu. Lakini tunywe maji kwa sababu ya kufahamu thamani yake katika mwili. Yatakusaidia kwa ajili ya kuondosha uchafu mwingi sana ambao unazalishwa na kuondosha yale mafuta mengi sana ambayo baadaye yanaweza kukupelekea kuwa na tatizo la obesity. Asanteni kwa kunisikiliza. Yetu ya Megaplex Podium imejiandaa kwa ajili ya kukupa huduma zaidi kwenye upande wa ushauri. Tutaanza na ushauri. Utakapokuwa umefika katika ofisi zetu, tutakuelekeza ni kwamba ni kitu gani ambacho ni kwamba ukifanye ili ni kwamba huanze kuepuka hili tatizo la kitambi. Lakini haitaishia hapo. Ofisi zetu ni kwamba ni tumeandaa bidhaa nyingi sana ambazo ni kwamba ni asilia, ambazo ukizitumia zina uwezo wa kwenda kuunguza yale mafuta ambayo yamebaki katika mwili kwa kipindi kirefu. Na naomba nikushauri, kule sokoni viko vitu vingi sana, yako makampuni mengi sana ambayo ni kwamba ni tayari yamekuja, ni kwamba na vitu vingi sana, lakini vingi vinatoa matokeo ya haraka, lakini vinaacha athari nyingi sana katika upande wa mwili. Kwa hiyo naomba ni kwamba nikushauri, pamoja na kwamba una tatizo tayari, hilo tatizo lako ni kwamba lisiwe ni kwamba ukaliona ni tatizo kubwa, kumbe ni kwamba kwa kutumia bidhaa fulani fulani ukaongeza tatizo lingine. Inawezekana wakati ni kwamba unaondoa tatizo la unene ukaongeza tatizo la saratani katika mwili wako. Kwa hiyo njoo katika ofisi zetu. Cha kwanza tutakushauri, lakini cha pili ni kwamba tutakuonyesha ni bidhaa zipi ambazo ni kwamba ni asilia, ambazo zimetengenezwa na makampuni ambayo yamethibitika kwamba yana bidhaa ambazo ni kwamba ni nzuri, ambazo ni kwamba zitakusaidia moja kwa moja kwenye kuondosha tatizo lako. Ongelea kwa habari ya afya ya uzazi. Hili ni somo kubwa ambalo ni kwamba linabeba mambo mengi. Na katika haya ni kwamba kwa leo nitakuja kuongelea kwenye upande wa nguvu za kiume pamoja na za kike kwa leo. Sasa tukiongelea kwa habari ya wanaume, tukisema baba amepungua nguvu za kiume, hii inakuwa inamaanisha nini? Maana yake kubwa sana ni kwamba ni uwezo wa mwanamume kushindwa uume wake kusimama na kufanya tendo la ndoa kwa wakati sahihi na kuendelea katika hali ya kuwa na hisia za kufanya tendo hilo kwa kipindi chote hicho ambacho ni kwamba atakuwa anafanya tendo, na kuwa na uwezo wa kutoa mbegu ambazo zimekomaa, na pia kuwa na nguvu ya kutoa zile mbegu kwa msukumo ulio sahihi. Kwa hiyo tukiongelea kwa habari ya nguvu za kiume au mwanaume kuwa na nguvu, ni kwamba vyote hivyo ni kwamba vinakuwa vinabebwa katika maana hiyo. Sasa Tukija kwenye upande wa kina mama, tunaangalia uwezo wa mama kuwa na hisia za kimapenzi kipindi chote wakati anafanya tendo lenyewe, uke kuwa na uwezo wa kutengeneza kimiminika ambacho kinasaidia kwa ajili ya kulainisha wakati wa tendo lenyewe, na uwezo wa mama kufika kwenye kilele, yaani orgasm. Sasa endapo kama mama ni kwamba ana uwezo wa kupitia katika hayo yote wakati ni kwamba anafanya tendo la ndoa, basi tunasema mama ni kwamba amekuwa na upungufu wa nguvu za kike. Sasa tukija kwenye upande wa athari ambazo ni kwamba zinasababisha ni kwamba pawepo na haya mapungufu. Haya mapungufu ni kwamba yamebebwa na vitu viwili vikuu. Cha kwanza tunaangalia saikolojia ya mtu, yaani mwanamume pamoja na mwanamke wanapokuwa wanafanya tendo lenyewe. Lakini kingine cha pili tunaangalia ni kwamba mwili ulivyojengeka, ikiwa inamaanisha viungo vyenyewe vinavyotumika pamoja na mwili kwa ujumla. Sasa tukianza na upande wa tatizo la kisaikolojia ni kwamba 90% ya maradhi yote ya kupungua kwa nguvu za kiume pamoja na za kike inategemea sehemu kubwa sana tatizo la saikolojia. Na kwenye upande wa tatizo la saikolojia ni kwamba sehemu ya kwanza ni kwamba kuna ile ambayo tunaita social guilt. Hii ni hali ambayo yule ambaye ni kwamba ameingia kwenye kufanya tendo la ndoa anakuwa na hali ya kujihukumu mwenyewe kwa habari ya kile ambacho ni kwamba anakifanya. Na hii inawatokea sana wanafunzi ambao wanafanya tendo la ndoa lakini wakiwa wanajua kwamba jamii iliyowazunguka ni kwamba haikubaliani na hali hiyo. Sasa anapofanya tendo la ndoa tayari ameshakuwa na ile hali ya kujihukumu. Labda anajihukumu kwa sababu jamii yake haiwezi kukubaliana na anachokifanya. Labda anajihukumu kwa sababu ni kwamba anaogopa kwamba huyu binti anaweza akapata mimba, au anajihukumu kwa sababu lile tendo alilolifanya linaweza ikapelekea ni kwamba akapata magonjwa ya zinaa kama ukimwi. Sasa hukumu aliyojitengenezea inamharibu moja kwa moja kisaikolojia, na hiyo inawezekana ikapelekea lile tendo ni kwamba likamalizika mapema sana. Kwa mwanamume ambaye ni kwamba yuko katika hali au afya iliyo njema, anastahili ni kwamba atumie dakika 3 mpaka 4 wakati wa tendo la ndoa. Sasa huyu kwa sababu amekuwa na hali ya kujihukumu, inawezekana akatumia dakika 1 tayari ni kwamba ameshafika kilele. Sasa kwa sababu ya hili tatizo la kisaikolojia alilolijenga tokea awali, inawezekana ikapelekea hata pale ambapo atakuwa ameingia katika ndoa anajifikiria kwamba yeye ni kwamba ana udhaifu. Kumbe ni tatizo la kisaikolojia alilolibeba tokea mara ya kwanza. Kwa hiyo upande wa pili ni hofu ya kushindwa kwa mtu anapofanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza. Na hii inakuja sana kwa wakina baba. Kama amekutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, wengi wanakuwa na hofu kwamba inawezekana ni kwamba akashindwa lile tendo, halafu yule mama ni kwamba akamwona ni kwamba yeye ni dhaifu. Sasa lile tatizo ambalo ni kwamba mmelijenga hata kabla ni kwamba hajaanza tendo lenyewe, inawezekana ikapelekea ni kweli ni kwamba hakashindwa, na baadaye ni kwamba ukakuta ni kwamba akirudia tena tayari ni kwamba ameshajenga ile hofu, na ile hofu inaendelea kummaliza kisaikolojia, na baadaye ukakuta ni kwamba nguvu za kiume zinakwisha au zinapungua sana. Lakini kingine ni mawasiliano hafifu baina ya mke pamoja na mme. Wako wanandoa ambao wako katika ndoa yao mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, au wako wapenzi ambao ni kwamba wamebaki katika hicho kipindi cha kupendana kwa kipindi kirefu, lakini inafika kipindi ambapo mmoja wapo ni kwamba anakuwa na hasira na mwenzake. Sasa zile hasira ni kwamba hawapati muda wa kutosha kabla hawajaingia kwenye lile tendo la ndoa, ni kwamba kuhakikisha ni kwamba nasuluhisha ili ni kwamba zile hasira walizokuwa nazo ni kwamba ziishe. Sasa kinachotokea ni kwamba wanaanza kufanya tendo la ndoa wakati mwenzao mmojawapo bado ni kwamba ana kikwazo kati ya mwenzake. Ile inawezekana kwamba ikapelekea mmoja akaathirika kisaikolojia, na hiyo ikapelekea mmoja akawa na madhaifu katika ndoa. Lakini kingine ni misongo ya mawazo. Kuna watu ambao katika biashara zao Ni kwamba haziendi vizuri labda kwa kipindi fulani, au shughuli zimekuwa ni nyingi sana katika biashara zao. Lakini kuna wengine ambao ni kwamba matatizo ya katika familia zao ni kwamba wanayapeleka moja kwa moja hata pale ambapo wanakuwa wanafanya tendo la ndoa. Labda mtoto amekuwa na shida katika familia, labda mtoto ni kwamba amefeli mtihani, labda huyu ni mama anafanya kazi na kampuni fulani, lakini bosi wake labda ni kwamba amekuwa ni mkali sana. Hasa haya yote ambayo ni kwamba ameyabeba, hata akiingia katika ndoa anaenda nayo moja kwa moja bila kumshirikisha mwenzake. Hii inawezekana ikapelekea ni kwamba mmojawapo akawa na shida ya kwenye upande wa tendo la ndoa. Lakini kingine ni mipaka ya kiimani. Na hili limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa sababu kuna zile imani ambazo watu wameingia, na kwa sababu ya imani zinasema kwamba na zimeendelea kuongelea kwa habari ya tatizo la kufanya uzinzi ni kwamba linaongelewa sana. Sasa hata wale ambao ni kwamba wanaamua kuingia katika ndoa, ni kwamba wakiingia katika ndoa kwa mara ya kwanza baada ya kuwa wamefunga ndoa yao, wanakuwa na shida moja. Kila mmoja hataki kuonesha ni kwamba ile nguvu alionayo ya kufanya tendo lenyewe, kwa misingi kwamba anahofu kwamba mwenzake ni kwamba atamuona kwamba alikuwa labda ni kwamba alikuwa ni maraya. Hasa kwa kufanya vile, ile inapelekea ni kwamba wale wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa ni kwamba kila mmoja anakuwa ni mtazamaji wa mwenzake. Hasa kwa sababu ya ule utazamaji waliofanya tokea awali, zaidi huu inakuwa ni shida kwa yule mwanamume. Mwanamume ni kwamba anafanya tendo la ndoa, lakini hataki kuonyesha kwamba yeye ni kwamba ana ubunifu katika ndoa yake, kwa sababu ataonekana labda ni kwamba alikuwa anafanya uasherati kabla ni kwamba hajaingia katika ndoa. Sasa hii kwa sababu ameibeba siku ya kwanza na akaonyesha yale madhaifu, haya madhaifu yanawezekana kwamba yakaendelea katika ndoa yao yote. Kwa hiyo kikubwa ambacho ni kwamba naweza nikaongea ni kwamba huyu mwanandoa ambao ni kwamba umekwenda kuwa naye katika familia kwa mara ya kwanza na umefanya tendo la ndoa, inawezekana mkakaa labda miaka 40, miaka 50, miaka 60. Kwa hiyo madhaifu ambayo umeyabeba kwa mara ya kwanza, inawezekana hayo madhaifu yakaendelea kuonekana miaka 5, miaka 6, miaka 10 iliyopita itakayokuja. Na hiyo ikapelekea ni kwamba ndoa yenu ni kwamba isiwe na furaha. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa sana, lakini ni tatizo ambalo ni kwamba liko katika kiimani. Lakini kingine ni mmoja katika ndoa au wakati wanafanya tendo la ndoa kuwa mtazamaji. Na hii inapelekea labda mama anamwacha baba, anakuwa yeye mama anakuwa ni mtazamaji. Ina maana baba anakuwa ni mchezaji, lakini mama anakuwa ni mtazamaji katika kile kipindi wakati wanafanya tendo la ndoa. Na hali hii ambayo ni kwamba inafanyika mtazamaji pamoja na mchezaji, inapelekea hata katika tendo lenyewe ni kwamba linakuwa sio zuri. Sasa kwa sababu ya madhaifu hayo, inawezekana ikapelekea ni kwamba mmoja zaidi wa kina baba baadaye ni kwamba akaonyesha madhaifu makubwa mpaka ikafika point ambapo ni kwamba nguvu zikapungua. Tukumbuke kwamba tendo la ndoa linaanzia katika ubongo. Endapo kama huyu tayari kisaikolojia ameathirika, inawezekana kwamba hii athari ikaendelea kumwathiri moja kwa moja, na baadaye ni kwamba ukakuta tayari amekuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na kingine ni elimu hafifu. Inawezekana mmoja ameingia katika ndoa au amefanya tendo la ndoa, ameanza kushiriki katika tendo la ndoa, lakini ana elimu hafifu kwa habari ya tendo la ndoa. Sasa hii elimu ambayo ni kwamba ni hafifu aliyoibeba, inawezekana kwamba ikamsababishia kuwa na uhafifu wakati ni kwamba anafanya tendo lenyewe, na hii baadaye ikamwathiri moja kwa moja kwenye upande wa saikolojia, yani akajiona kama vile yeye hawezi, lakini kutokana na elimu aliyoibeba ambayo labda ni kwamba ni elimu hafifu, baadaye ikampelekea baadaye ni kwamba akawa na upungufu aidha wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kike. Kwa hiyo hizo ni sababu za msingi ambazo ni za kisaikolojia zinazo zikapelekea ni kwamba wanandoa wakawa na shida, na hiyo shida ni kwamba sio kwamba ni kwamba inaingia kwa siku moja inaondoka siku moja. Inawezekana kwamba hiyo shida uliyoibeba kwa mara ya kwanza ikaendelea moja kwa moja mpaka siku ya mwisho ya ndoa yako. Sababu za kisaikolojia tumeziona, na kama nilivyotangulia kusema, 90% ya maradhi haya ya kupungua kwa nguvu za kiume pamoja na za kike yameambatana na tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwa wale ambao ni kwamba wako katika ndoa, wale ambao ni wapenzi wawili, mnachokihitaji kukifanya ni kwamba usiwe na kuonyesha udhaifu ile mara ya kwanza. Na huu udhaifu ni kwamba mara nyingi unatokana na kutokuwa na mawasiliano sahihi tokea awali. Lakini endapo kama mtaamua kufanya mawasiliano yaliyo sahihi tokea awali, inawezekana matatizo mnayoyaona kwamba ni makubwa sana, ambayo imefika pointi ni kwamba mmoja amekuwa kwamba mwenzake ni kwamba hana madhaifu makubwa, yanaweza yakamalizika kwa nyinyi wawili ambao mpo katika hayo mapenzi au katika mahusiano, ni kwamba kwa kujadiliana na kuongea na kuonyeshana furaha katika familia yenu. Lakini tatizo lingine ambalo ni kwamba linaathiri moja kwa moja kupungua kwa nguvu za kiume pamoja na za kike ni tatizo la maumbile ya mwili, tunaziita physical factors. Hasa kwenye upande huu kuna magonjwa kama ya kisukari. Magonjwa ya kisukari yameendelea kuwa ni makubwa, na katika familia nyingi ni kwamba hawajachukua tahadhari ya msingi ya kujiepusha na magonjwa ya namna hii. Sasa hii imekuwa ni shida kubwa sana, na kama tunavyofahamu magonjwa ya kisukari kwa asilimia kubwa sana yanatokana na vyakula tunavyokula vya kila siku. Sasa endapo kama hao watu katika familia mngekuwa na ule utahadhari wa vyakula mnavyokula, inawezekana kwamba hili tatizo lisingeingia. Lakini kwa kuingia tatizo hili la tatizo la kisukari,